Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea katika darsa letu la hifdhu lisan, kuhifadhi ulimi. Na katika kuhafidhi ulimi tutazungumzia madhara ya kusengenya, bimaana kuteta. Katika hayo leo tutaanza na hadithi ya Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qal, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha asbaha ibnu adama fa innal a'dha'a kullaha tudhakiru lisana wa fi riwayatin tukaffiru lisana. Anasema Mtume Muhammad, pindi atakapopambaukiwa mwanadamu, hakika viungo vyote vina, yani vile viungo vinaukumbusha ulimi, vile viungo vinaupa mawaidha ulimi. Taqul ittaqillaha fina fa innama nahnu bika, viungo vyote vinasema kuuambia ulimi, mikono inasema, miguu inasema, moyo unasema, masikio yanasema kwamba ewe ulimi, mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Fa innama nahnu bika, haika si mengineo, haika sisi tuko kwako wewe. Fa in istaqamta istaqamna, wewe ulimi utakapolingana sawa na sisi viungo tumelingana. Ukilingana sawa sawa ukatulia, basi ni sababu ya sisi kupona. Wa in wajajta i'wajajna, na utakapokwenda kombo wewe ulimi na sisi tumekwenda kombo, utakuwa tutaumia kwa ajili yako. Hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi. Maana yake ni nini? Ni kwamba kama yule mshairi mmoja aliyesema, ihfadh lisanaka an taqula fatubtala innal balaa muwakkalun bilmantiqi, kwamba uhafidhi ulimi wako bwana kuzungumza mambo mbalimbali. Uhafidhi ulimi wako antakula, kuzungumza maneno ambayo kwamba yasiyopendeza, yasiyohusiana, yasiyofaa, maneno yenye hatari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukizungumza wewe maneno ambayo pengine hayahusiani kwa wakati huo kuyasema, maneno yasiyohitajika, fatubtala, utajaribiwa wewe, utapata mitihani. Innal balaa muwakkalun bilmantiki, kwa sababu balaa ni lenye kuwakilishwa kutokana na kuzungumza. Leo mtu anaweza kukosa radhi kwa sababu ya maneno tu, akamtuka na baba yake, akamtuka na mama yake. Wewe mzee unasumbua sumbua nini bwana? Kwani kila wakati mnanituma? Kwani hakuna watoto mpaka mimi? Mimi mambo hayo mimi bwana msitaki kuchungwa chungwa bwana. Kwa maneno kama hayo kakosa radhi, ni kwa sababu ya maneno. Lakini watu wengi leo wako kwenye majela, kilichowaponza ni maneno. Kwa sababu leo ukimwambia mtu wallahi wewe lazima nitakuua na hakikisha nitakuchinja, kwa maneno hayo akikupeleka polisi wewe huponi. Kitu gani? Na wala huwa hukufanya juhudi yoyote, ni kwa sababu ya maneno. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa mshairi anatuhimiza kila mmoja kuhafidhi ulimi wake. Ihfadhi lisanaka, uhafidhi ulimi wako, antakula, kuzungumza mambo yasiyofaa, fatubtala fa usababia, kwa sababu ukizungumza maneno yasiyofaa utajaribiwa, utapewa mitihani. Innal balaa, haika balaa, Muwakalu bilmantiki, lenye kuwakilishwa kwa kuzungumza. Leo kuna watu wameangamizwa kwa sababu ya maneno. Firauna ameangamia kwa sababu ya maneno. Anakusanya watu anawaambia, ana rabbukumul ala, mimi ndio Mungu wenu mkubwa. Kwa maneno hayo Mungu amechukia na akalaaniwa. Kwa hiyo hapa tunapata kwamba faida ya kuhifadhi ulimi. Hadithi ipokana na Abi Huraira anna Rasul sallam qal, kwa kwamba Mtume anasema ataduruna malghiba. Safari moja Mtume alikaa na maswahaba zake akawauliza, mnajua ni nini kusengenya? Ataka atoe darsa Mtume. Maswahaba wakasema Allahu wa rasuluhu alamu, Mungu na mtume wake ndio wanaojua mno. Alamu, wanajua zaidi kusengenya kitu gani. Qal, Mtume akasema dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo linalomchukiza, na ili hai mwenyewe hayupo. Kila pakanenwa pale kwenye kikao, mtu mmoja akauliza swali akamwambia Mtume, afaraaita in kana fi akhi ma aqulu, wasemaje Mtume, unaonaje ikiwa hayo nayoyasema kwa huyo ndugu yangu ni mambo anayo, si mzuri? Mimi nazungumza kweli, ni muhuni, muhuni kweli, ni mwizi, ni mwizi kweli. Sasa Mtume, itakuwa ni kusengenya huko, ni kuteta bado? Jawabu sikizeni. Mtume akaambia inkana fihi ma taqulu, ikiwa kweli anayo huyo ndugu yako hayo unayoyasema, fakad ightabtahu, hapo ndio umemsengenya, hakika umemteta, kwa sababu umezungumza wakati hayupo, na pengine angekuwepo singesema maneno kama hayo. Wa illam yakun fihi ma taqulu, na kama hanayo hayo ambayo wewe wayasema, fakad bahatahu, haika umemzulia, umemtuhumu, umemzushia mambo asiyokuwa nayo. Kwa hiyo mambo yote hayahitajiki. Kumteta nduguyo akiwa hayupo, basi utakuwa umemsengenya na dhambi zimepatikana. Ikiwa unaolizungumza nalo umemsengenya, ikiwa unaomzungumza hanalo umemtuhumu, umemzushia. Kwa hapa tunaona ubaya wa kusengenya. Kwa machache hatoshe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.